Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba taarifa tulizozipata ni kuelekea kumalizika kwa michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Tunafahamu kwamba timu ya Yanga Sports Club imebakiza michezo michache sana kutangaza ubingwa. Kama wakishinda michezo minne mfululizo, moja kwa moja watatangaza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Zikiwa zimesalia siku chache au mechi chache kabisa kumalizika kwa msimu wa 2022-2023, tayari Yanga Sports Club washaanza maandalizi ya msimu ujao, huku wakiwa na uhakika kwa asilimia kubwa kutoa ubingwa wa ligi kuu. Ukitazama michezo minne mfululizo, ndani ya michezo hiyo mmojawapo ni mchezo watakaocheza na watani zao wa jadi. Kama hawatopoteza mchezo huo, basi wanaenda kutangaza ubingwa mapema mapema kuliko ambavyo ilitokea hata msimu uliopita. Ni mambo ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii. Sasa Yanga kwa taarifa zilizopo tayari washaanza kufanya maandalizi. Kuna wachezaji ambao hawataongezea mikataba ndani ya Yanga, yani kuna wachezaji Yanga watachana nao na kuna ambao Yanga Sports Club watapashwa kuwasajili. Sasa nimepata orodha ya wachezaji wawili, wote wakiwa ni wa kigeni, watakaosajiliwa na Yanga katika dirisha kubwa la usajili kwa msimu ujao, yani msimu 2023 2024, mara baada ya kumalizika msimu 2022 2023. Yanga msimu huu ambao tunaenda kumaliza wamekuwa na mafanikio makubwa, na juzi au jana naweza nikasema hivyo kwa ujumla, Yanga wametinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa wanaongoza kundi D, kundi ambalo kuna bingwa mara tano wa kombe la klabu bingwa barani Afrika TP Mazembe, lakini pia kuna na timu ambayo ni bora kabisa ambayo inafanya vizuri ikitokea Tunisia, yani US Monastir. Lakini Yanga wamefanya vyema kabisa kwa kuchukua point 13 katika michezo 6 na kuongoza kundi. Kwa mara ya kwanza Yanga wanafanya vizuri kimataifa, lakini wameongoza kundi na ushindi walikuwa wanaupata kila mchezo. Michezo ambayo walifeli ni kwa kiwango kidogo mno. Performance yao ilikuwa ni kubwa kuliko kiwango kile ambacho walifeli. So kuelekea msimu ujao wanahitaji kufanya usajili mkubwa, kuboresha baadhi ya maeneo ili wafanye vizuri zaidi au wawe na mwendelezo wa kufanya vizuri zaidi. Bado wapo kombe la shirikisho, chochote kinawezekana kufika fainali au nusu fainali, lakini pia watacheza na mchezo wa robo fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya EF. Bado nako wanayo nafasi. Ligi kuu tayari wana asilimia zao 95 kutoa ubingwa. Kwa hiyo mambo kwao ni mazuri sana. Kuelekea msimu ujao watarekebisha baadhi ya vitu ili waweze kufanya vizuri zaidi ya walivyofanya au watakavyokuwa wamefanya msimu huu. Sasa taarifa za usajili za wachezaji hao wawili ambao ni wa kigeni wanaotajwa kusajiliwa ndani ya Yanga ni wawili. Taarifa hii nimeitoa kwa Marco Mzumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, ambaye anasema hivi: winga Phillipe Kinzumbi kutokea DR Congo na Bruno Gomes Barroso naye anatajwa. Yaani winga Phillipe Kinzumbi na kiungo Bruno Gomes Barroso, hao wanakwenda kujiunga na Yanga. Kwa taarifa yake aliandika kama ifuatavyo: winga ni Phillipe Kinzumbi, kwenye kiungo ni Bruno Gomes Barroso. Wananchi wana jambo lao dirisha kubwa la usajili, usiseme sijakwambia. Na chini katika caption nyingine anasema hivi: mipango ya wananchi imeanza mapema mno, hawataki kusubiri kabisa. Maboresho ya kikosi kwa ajili ya msimu ujao yameanza mapema mno. Kuna watu wanaachwa pale Yanga na kuna mafundi wa maana wanaingia. Kwamba kuna watu wanaachwa na kuna mafundi wa maana wanaingia. Tukutane dirisha kubwa la usajili. Ni masuala ya usajili, Yanga tayari wameanza mapema. Tukitazama katika post hiyo, comment ni nyingi sana, kila mmoja anazungumza kwa anavyojua yeye. Haina haja ya kupitia comment zinasemaje, lakini Yanga wanakwenda kumsajili mchezaji huyu. Bruno Gomes amesemwa sana, na usisahau kwamba amekuwa na idadi nzuri ya ufungaji wa mabao, anafunga kuliko wafungaji, na anaweza akacheza nafasi tatu katika eneo la kiungo, kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji, alafu pia anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji, na pia anaweza akacheza kama box to box midfielder. Anaweza akacheza aina yoyote ya kiungo. Hii inawapa Yanga nafasi kubwa ya kumsajili kwa sababu atawasaidia kucheza nafasi yoyote katika eneo la kiungo. Kuna baadhi ya wachezaji wataondoka na huyu ataingia. Kuna winga mwingine ambaye ni mzuri sana anaitwa Phillipe Kinzumbi. Inadaiwa kuna anayempisha alafu yeye anasajiliwa ndani ya Yanga. Phillipe Kinzumbi nadhani tulimuona katika mchezo wa kwanza Yanga walivyocheza na DR Congo katika uwanja wa Mkapa. Japo Yanga walipata ushindi na TP Mazembe walifungwa, lakini alionyesha uwezo mkubwa, naye inadaiwa kwamba na ndio maana timu na crew nzima ya Yanga walitua Kongo kumalizana na baadhi ya wachezaji waliokuwa wanawahitaji, lakini pia na kuangalia ule mchezo wao ambao pia Yanga wakaibuka na ushindi. So Phillipe Kinzumbi kama winga na Bruno Gomes kama kiungo, hao wanaenda kusajiliwa Yanga katika dirisha dogo la usajili. Hao ndio wachezaji ambao taarifa zao zimefahamika mapema kwamba watajiunga na Yanga katika dirisha kubwa la usajili. Usajili huu kama ukifanikiwa kwa wote, unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment au comment section. See you next time. Bye bye.